Milele. Biblia haijaweka wazi sikukuu hii, lakini haijakataza pia kwamba tarehe 14 mwezi Februari tuazimishe Valentine. Ikiwa utaitumia sikukuu hii vizuri kuimarisha mahusiano, kuimarisha upendo, kuimarisha ndoa, maanake utakuwa unampendeza Mungu na itakuwa ni jambo la shukrani sana. Wengi wanapeleka maua, wanapeleka vyakula, wanatoana auti na mahali pengine, lakini ndani yao je, kuna upendo uliothabiti, upendo ambao unamwelekea Mungu? Valentine au Valentine au Valentino, yeye alikuwa na upendo wa kweli kabisa ndani ya moyo wake. Hapa kuna baadhi ya mistari ya Biblia ambayo nitatafakari pamoja na wewe ili uweze kuelewa maana halisi ya upendo katika maisha yetu. Moja, upendo kwa ajili ya wenza, yani mume, mke au mchumba wako. Mistari inayoweza gusa ni upendo wa dhati na uaminifu, lakini pia ule ulio mzuri unaotengeneza mahusiano ya kudumu. Mahusiano katika ndoa ni ya kutengeneza familia. Kwa hiyo upendo katika ndoa ni upendo ambao unasimamia misingi na maadili ya kifamilia. Wimbo ulio bora katika ile sura ya 8 mstari wa 7 anasema, maji mengi hayawezi kuuzima upendo, wala mito haiwezi kuigarikisha. Huu ni mstari thabiti wa kuonyesha kuwa kuna upendo na upendo unavunja vifungo vya kila namna. Upendo lazima uwe na nguvu ya kumaliza kila jambo linalozuia mahusiano. Lakini wimbo ulio bora katika ule mstari, sura ya 4 mstari wa 7 anasema, mpenzi wangu huu mzuri pia, wala ndani yako hamna wa. Mstari huu ni mzuri wa kumsifia mwenza wako katika kipindi hiki. Lakini pia kwa ajili ya rafiki au ndugu, upendo hauko katika mahusiano ya kimapenzi tu peke yake, bali pia katika urafiki. Methali 17:17 anasema, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa ajili ya shida au tabu au mahangaiko yetu. Kwa hiyo upendo wa ndugu ni upendo ambao Mungu anahimiza, upendo wa rafiki. Mungu ametuletea watu hapa duniani ambao wengine wanapo kuwepo hapa wanatupa amani, wanatupa faraja na wanatenda mambo makuu kwa ajili yetu. Anatenda mambo ambayo pengine sisi tungepaswa kufanya, wanatusaidia. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 11 anasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, imetupasa na sisi kupendana. Mungu anahimiza upendo. Lakini waraka huu wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mahali pengine ukisoma tunahimizwa kwamba kama tunaweza kumpenda Mungu, inakuwaje sisi sasa tuwachukie ndugu zetu au majirani zetu? Tusiseme basi tunampenda Mungu alafu tunawachukia wale walio karibu na sisi tunaowaona kila siku. Huo utakuwa ni unafiki na huo utakuwa ni uongo. Lakini waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi ile sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, namshukuru Mungu wangu kila nikuwakumbukapo. Ujumbe huu ni mfupi lakini wenye kubeba nguvu ya urafiki wa karibu na upendo wa dhati wa mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya watu wengine. Paulo mtume alikuwa amefungwa mpaka gerezani kwa ajili ya kueneza injili ya Kristo iwafikie mataifa. Kwa hiyo alikuwa anapenda watu wote waokoke, wamjue Mungu. Kwa hiyo uwe na upendo kama kasisi, kama padri, kama askofu, kama pengine unahudumu mahali popote madhabahuni. Maanake upendo kwa ajili ya washirika wale unaohudumia lazima uwepo ili uweze kusimama na kuwaombea kwenye shida zao. Usiangalie magumu yako ukaacha kufanya kazi ile Mungu aliyokuitia. Lakini uko mstari wa jumla unaohimiza upendo, na hapa tunasema katika ile waraka wa Paulo mtume, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho ile sura ya 13 ametaja mstari wa 13, anasema mambo matatu ambayo yanayosimamia msingi wa upendo: imani, tumaini na upendo wenyewe. Lakini anasema kuu zaidi ni upendo. Ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8 anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa nabii na nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu, si kitu. Lakini nasema tena, mkitoa mali zangu, nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, na kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauna usuda, upendo hautakabari au jivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahii pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, ustahimili yote. Na upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwako unabii utabatilika, zikiwako lugha zitakoma, yakiwako maarifa yatabatilika.
Paulo mtume anaandika waraka huu kwa Wakorintho, hii sura ya 13, katika waraka ule wa kwanza anazungumza juu ya habari ya sifa za upendo, kwamba pakiwepo upendo basi mambo ambayo yako nje ya utu yanabatilika, unabii unabatilika, tabia mbaya zinabatilika, adhabu zinabatilika, mambo yasiyofaa vinabatilika, lakini pia uchungu pia unaondoka na mabaya huwezi kuyahesabu katikati ya upendo. Watu ambao wanapenda, manake yeye hataangalia jambo baya, ataangalia tu kwamba bwana, huyu mtu ninamtendea hiki sababu ninampenda, hataangalia ametendea na alinitendea nini. Kwa upendo hauhesabu mabaya. Lakini waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 14 anasema zaidi ya haya yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Jivikeni upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Lakini waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4 mstari wa 8 anasema zaidi ya haya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo ustiri wingi wa dhambi. Hapa tunaweza kuona kwamba tunaweza kuandika mistari mingi, tukasoma mistari mingi, tukawatumia wale ambao ni wapendwa wetu mistari mingi sana, lakini upendo usipobeba ujumbe wowote, maanake tafsiri yake ni kwamba hayo yote ni ubatili. Neno la kutafakari siku ya leo, angalia ile waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya 12, anza ule mstari wa 9 mpaka 21. Anasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si kwa walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu na kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mjitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilahani, furahini pamoja nao wafurahiao, lieni pamoja nao waliao, mpatane ninyi nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Haya ni maneno ambayo yanatupa tumaini katika mstari ule wa 9 mpaka 16. Lakini 17 anasema msilipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwamba upande wenu mkae katika amani na watu wote. Na anasema wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana afanyaye hayo utampatia, umfanyavyo hayo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Na hapa tunaona kwamba Mungu anatuhimiza kuweza kuishi maisha ya upendo na kuto kuiangalia mabaya, lakini tutende mema katika upendo, tufadhili, lakini sio hayo tu, lakini tusitende uovu kwa sababu watu wengine wanatutendea uovu au mabaya. Lakini anahimiza kwamba tupatane sisi kwa sisi pale ambapo panatokea magomvi kwenye familia, magomvi kwenye mahusiano, magomvi kwenye ndoa, magomvi kazini, magomvi kwenye biashara. Kuna mambo ambayo yanaweza kutupa tumaini katika hilo. Basi tunaweza tukatafakari siku ya leo habari hii ya sikukuu ya Valentine au sikukuu ya Valentino kwa kuangalia maandiko matakatifu kama tulivyotafakari. Na niwaombee neema ya Bwana katika siku hii, na Mungu akawafungue katika vifungo vyote ambavyo tunapitia, na Mungu akawakumbuke pale ambapo tunatenda kwa upendo, na upendo wa Mungu ukaendelee kudumu katika maisha yetu sasa na wakati wote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.